Makara kwa taarifa hiyo. Serikali imeahidi kujenga kiwanja cha kisasa cha mchezo wa soka katika wilaya ya Same mkoani Kilimanjaro kwa lengo la kuibua na kukuza vipaji vya vijana wa mchezo huo, ambapo pia licha ya kuwajengea umoja na afya, pia watawezesha kujipatia ajira. Mwanamichezo wetu Tadei Masawe kutoka Kilimanjaro ana taarifa zaidi.
Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Nape Nnauye ametoa ahadi hiyo wakati akizindua michuano ya mchezo wa soka ya kugombea kombe la Angellah Kairuki katika jimbo la Same Mashariki uliofanyika kwenye kiwanja cha Ndungu wilayani humo. Amesema ili kutekeleza mikakati ya ujenzi wa uwanja huo, ameiagiza halmashauri ya wilaya Same kuandaa michoro, gharama za ujenzi na hati miliki, kisha kuzifikisha wizarani.
Choreni mchoro, siweke mkubwa sana lakini usiwe mdogo sana mkakosa starehe. Mnaweka uwanja wa kutosheleza, alafu nileteni, tutashauriana na hakika uwezo wa kusaidia tutapata. Imradi nyewe mmeshapata eneo, nipatieni hati miliki na mengine mengine yatakwenda.
Katika hatua nyingine, Nape amezitaka halmashauri kuibua michezo mingine ikiwemo ngoma za utamaduni wa asili kwa kuzishindanisha ili kulinda na kuenzi utamaduni wa Tanzania, huku akiahidi serikali kuipatia wilaya hiyo radio ya kijamii ili kuwezesha wananchi kupata taarifa mbalimbali. Akizungumza katika uzinduzi huo, mdhamini wa mashindano hayo, waziri wa nchi ofisi ya Rais, Menejimenti ya utumishi wa umma na utawala bora, Angellah Kairuki amesema itakuwa ni endelevu na ya kwamba itasaidia kuondoa tatizo la utumiaji wa madawa ya kulevya hususan mirungi ambayo imekithiri katika wilaya hiyo.
Naamini ni mchango mkubwa utakaoachwa. Tumesikia hapa wilaya yetu ya Same kuna changamoto ya swala la mirungi ambayo ni dawa ya kulevya pia, lakini tunaamini mchango huu unaendelea kutolewa na kwa kiasi kikubwa vijana wetu wataweza kuachana na matumizi haya.
Katika fainali ya michezo hiyo itakayofanyika mwezi Julai mwaka huu, mshindi wa kwanza atapata kikombe, fedha taslimu shilingi milioni 1, pikipiki na ng'ombe. Mshindi wa pili fedha taslimu shilingi 500,000, pikipiki moja. Mshindi wa tatu shilingi 300,000, huku timu yenye nidhamu ikiondoka na shilingi 250,000. Kutoka wilayani Same mkoani Kilimanjaro, Tadei Masawe wa Channel 10.